Kuanzishwa kwa seminari yetu ya Kipalapala kuna msingi wake katika uinjilishaji, na tunaweza kusema kwa haki kabisa kwamba seminari hii imeanzishwa kama matokeo ya ule uinjilishaji wa kwanza uliofanyika katika maeneo haya yetu ya magharibi, na hapo hapo umeanzishwa ili kuweza kutoa mwendelezo wa kudumu wa uinjilishaji huu ambao ulifanywa na wamisionari ambao walikuja kuinjilisha eneo letu hili la Tanzania ya Magharibi. Na tunasema hivyo kwa sababu ukomavu wa imani ambao wamisionari hao walikuja kuchipusha kwenye maeneo yetu haya ndio kimekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa watu, yani wale wenyeji, kuweza kuitikia mwaliko huo, hasa wale vijana pale ambapo seminari yetu ilianzishwa, kuweza kujitolea kuingia katika seminari hii waweze kuanza hayo malezi ya kuelekea upadre. Sasa uinjilishaji huo wa kwanza katika maeneo yetu haya ya magharibi mwa Tanzania ulifanywa na shirika la wamisionari wa Afrika maarufu kama mapadri weupe, kwa Kiingereza White Fathers.
Shirika la Wamisionari wa Afrika lilianzishwa nchini Ufaransa na Kardinali Charles Lavigerie. Huyu alikuwa askofu mkuu wa Algeria huko Afrika ya Kaskazini tangu alipochaguliwa tarehe ya 12 Januari mwaka 1867 hadi alipofariki tarehe 26 Novemba 1892. Changamoto mbalimbali za kichungaji alizokutana nazo kama vile hali duni, mlipuko wa magonjwa na vifo vya waamini wake zilimsukuma kurudi Ufaransa kutafuta misaada ya hali na mali kwa ajili ya waamini aliyokuwa amekabidhiwa. Mwitikio ulikuwa mkubwa. Alipata misaada aliyohitaji na kuanza kujenga mifumo ya kuinua hali ya watu ikiwa ni sambamba na kuwahubiria habari njema.
Mwitikio wa watu wa kule Ufaransa, watu wa kwao, ulikuwa ni mkubwa sana na ukamwezesha kupata suluhisho la mapema kabisa na tuseme la kudumu na changamoto nyingi ambazo alikuwa anakutana nazo huko. Na tunaweza kusema kwamba huu ndio ulikuwa ni mwanzo sasa wa huyo askofu kuweza kufikiria kuanzisha shirika ili basi aweze kuwa anatoa msaada wa kudumu katika changamoto ambazo zilikuwa zinawakumba watu ambao alikuwa amewahudumia.
Tarehe ya 18 Oktoba mwaka 1868 alianzisha rasmi shirika hilo lililojumuisha mapadre, mabruda na kulipa jina la Wamisionari wa Afrika kwa sababu walikuwa wanafanya kazi Afrika na walianzia hapa Afrika katika nchi ya Algeria.
Huu ndio ulikuwa ni mwanzo sasa wa huyo askofu kuanzisha shirika. Hapo ndipo akaanzisha hilo shirika la wamisionari wa Afrika, na tarehe yake rasmi ya kuanzishwa ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huo 1868.
Wakati Kardinali anaanzisha shirika lake huko Afrika ya Kaskazini, eneo la Afrika Mashariki na Kati lilikuwa linapitia kipindi kigumu sana katika historia yake. Biashara ya watumwa ilishamiri na kufikia kiwango chake cha juu kabisa.
Tunafahamu kwamba katika miaka 1800 Sultani wa Oman alihamishia makao yake makuu ya kibiashara Zanzibar, na akaifanya Zanzibar kuwa ni kituo kikuu cha kibiashara katika ulimwengu wa Waarabu. Hicho kilifanya sasa katika Zanzibar kuwepo na ongezeko kubwa sana la nguvu kazi la watumwa kuanza kufanya kazi kwenye mashamba mengi ambayo alikuwa ameanzisha, lakini pia aweze kupata kipato kwa kuuza baadhi ya hao watumwa katika ulimwengu huo wa Waarabu.
Ili kupambanua wigo wake wa kibiashara, alizidi kujipenyeza bara, akifufua misafara ya kibiashara iliyokuwepo kabla yake na kuanzisha mipya. Kufikia mwaka 1845 alikuwa amekwisha fanya mji wa Ujiji kuwa kituo kikubwa cha kukusanya pembe za ndovu na watumwa katika maeneo ya Ziwa Tanganyika.
Tunaambiwa kwamba kufikia mwaka 1845 aliweka kituo kikubwa sana pale Ujiji na akamweka gavana wake ambaye aliitwa Muni Heri.
Ujiji kikawa ndio kituo kikubwa ambacho wanakusanywa watumwa katika ukanda wote wa Ziwa Tanganyika, na sio watumwa tu, pamoja na pembe za ndovu.
Kuanzishwa kwa kituo cha Ujiji kulifanya msafara uliotoka Ujiji hadi Bagamoyo kuwa msafara mkuu wa watumwa uliounganisha Zanzibar na bara.
Kumbe huyu ndiye ambaye aliunganisha Ujiji na Bagamoyo kama sehemu ya kukusanya watumwa na pembe za ndovu, na vyote hivyo baada ya kupumzika Bagamoyo vinapelekwa pale Zanzibar. Idadi ya watumwa ambao walikuwa wanauzwa ilizidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Ilifikia hatua kwa mwaka pale Zanzibar walikuwa wanauzwa zaidi ya watumwa 60,000. Idadi hii ni kubwa sana ukizingatia kwamba wapo wengi ambao walikuwa wanafia njiani kwa ugonjwa, kwa uchovu, wengine wa kupigwa. Kumbe idadi ambayo ilikuwa inakusanywa hadi kuweza kufikia 60,000 ambao wanafika Zanzibar ilikuwa ni idadi kubwa sana.
Habari za uendeshaji wa biashara ya watumwa katika Afrika Mashariki na Kati ilianza kuandikwa na watafiti na wamisionari wa Kiprotestanti waliofikia maeneo haya kuanzia mwaka 1848. Wa kwanza alikuwa Johannes Rebmann, aliyefuatiwa ni Richard F. Burton na John H. Spark pamoja na David Livingstone.
Wa kwanza kabisa kuitikia alikuwa ni askofu wa visiwa vya Reunion ambaye alikuwa anaitwa Askofu Maupeou. Huyu aliposikia kuhusu kushamiri kwa biashara ya watumwa hasa katika maeneo ya Zanzibar, yeye aliamua kutuma mapadri wawili wa misionari waweze kuangalia mazingira ya huko Zanzibar yakoje. Na huo ulikuwa ni mwaka 1858. Shughuli ya hawa mapadri wawili ndio ilipelekea Zanzibar kuundwa, kufanywa kuwa prefektura ya kitume ikiwa chini ya hilo jimbo la Reunion ambalo lilikuwa naongozwa na huyu Askofu Maupeou. Kazi ikaanza ya uinjilishaji kuweza kutafuta namna ambapo itaanzishwa misioni ya Katoliki pale Zanzibar, na hatimaye mwaka 1863 Zanzibar ikafanywa kuwa misioni chini ya hilo jimbo la Reunion.
Utume wa uinjilishaji Zanzibar ulioambatana na kuwakomboa watumwa ulikuwa mgumu, haukutoa matunda yale yaliyotegemewa. Wamisionari hawa waliamua kuhamishia shughuli zao Bagamoyo, ingawa makao makuu yalibaki Zanzibar. Bagamoyo kilikuwa ni kituo ambacho watumwa walikusanywa kabla ya kupelekwa Zanzibar. Hapo walipata eneo kubwa la kuanza mara moja kuwakomboa watumwa na kuwahudumia.
Baadaye basi hao misionari wakaamua kuhamishia sehemu yao ya kazi kubwa Bagamoyo. Na hapo walifanya kwa sababu mbili. Walienda Bagamoyo ili kwao iwe rahisi kuweza kuwakomboa hawa watumwa. Na ukombozi ambao walikuwa wakiufanya, walikuwa wakiwanunua hawa watumwa na kuwaweka katika makazi yao ili waweze kuishi kama watu huru, waweze kuishi katika maisha yao ya kawaida. Lakini pia sababu ya pili ya kuhamia Zanzibar ilikuwa ni kutafuta namna ya kuweza kuingia bara. Kumbe wakafika Zanzibar hapo mwaka 1868, tarehe ambayo inakumbukwa kwamba ndio tarehe ambapo Ukristo au mbegu ya imani ilitua katika maeneo yetu ya Tanzania bara.
Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, kila mafanikio yana historia, na hasa mafanikio mazuri yana historia ngumu kabisa. Hivi ndivyo ilivyo historia ya Kipalapala Seminari. Usikose kuendelea kutufuatilia tunapokuletea historia hasa ya mbegu hii ya Kipalapala tunapofikisha miaka 100. Endelea kushare, kusubscribe, kulike na kukomenti.